Wakati majaribu inapokuja, inakuja ili ikupeleke level ingine, ama ikutoke kwenye one glory uende kwa utukufu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri uweze kuelewa wakati uko kwa majaribu na wakati uko kwenye mtihani. Kuna mtihani Bwana atakufanyia ili akupeleke level nyingine. Majaribu inaletwa na shetani, lakini ili majaribu ijaribiwe kwanza, kuna yale ambayo Mungu anakubali yakuje na kuna mengine anazuia yasikuje kwako. Maana Biblia inasema kwamba hatuwezi tukajaribiwa kuliko kiwango cha imani yetu. Hautajaribiwa kuliko kiwango cha imani yako. Bwana Yesu asifiwe. So unapoona majaribu ikikuja kwako, yale Mungu amekubali yakuje ili ingeuzwe kuwa mtihani. Amen. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu anataka ukue machua. Isaya anasema kwamba dhahabu ndiposa ikuwe safi lazima ipite kwa nini? Kwa moto. Kwa hivyo kuna mitihani ambayo Bwana anakubali ikuje. Kwanza inakuja ikiwa majaribu na Mungu anakubali ije. Haleluya. Kitu kama kufungiwa nyumba kwa sababu hujalipa, hayo si majaribu, ni mtihani ambao Bwana anataka aone kana kwamba unaweza kumwacha bila. Mke wako kukuacha kuenda kwao si majaribu, ni mtihani ambao Bwana ameruhusu aone kana kwamba unaweza kumtumikia bila mke. Haleluya. Kuna majaribu inakuja ya kiwango chako, ikikuja kwako imekuja kukutengeneza ili upate ushuhuda, kwa sababu maandiko inasema kwamba kwa ushuhuda wa mwana kondoo walimshinda shetani. Bwana Yesu asifiwe. So ni vizuri uelewe wakati majaribu imekuja ile ambayo Bwana ameruhusu, ndiposa ukaende level ingine. Unapoangalia katika kitabu cha Exodus, ukiangalia Exodus from number 1, tunaona historia ya Musa akiwa katika nyumba ya Farao, ameenda amepata Misri na Myahudi wanapigana. Amen. Anapopata wanapigana, anapiga yule Mmisri, anaua. Anapoua yule Mmisri, kesho inayofuata anakutana tena na Wayahudi wawili ama Waebrania wawili wakipigana. Anawaambia, ni nani aliyewaambia mpigane na nyinyi ni ndugu? Kwa hivyo yule mmoja alikuwa anajua kwamba kile alifanya jana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo akamwambia, unataka kuniua vile uliua yule Mmisri? Kumbe Bwana alikubali Musa akafanya jambo lile ili afadhaishwe, atoke katika nyumba ya ufalme aende mpaka jangwani mahali hakuna chakula, akaanzana na shida na matatizo. Haleluya! Akaanzana na kukula na shida, akaanzana na maisha ambayo hakuyazoea, na alikuwa amezoea kukaa katika maisha ya kifalme. Alikuwa amezoea kukaa kama mtoto wa mfalme. Sasa ametoka hapo, ameenda jangwani. Anapoenda kule jangwani, anakaa mahali hivi hivi kama mtu ambaye hana matumaini. Maana kutoka Misri mpaka mahali ambapo alikuwa ameenda, alikuwa ameenda mwendo mrefu sana. Hakukula chochote, nguo zilikuwa zimechafuka. Kwa hivyo akakaa kwa kisima hivi hivi. Na kwa sababu Bwana alikuwa amemtengeneza ama alikuwa amemwandaa kumtengeneza, akatuma wasichana wawili wa Jethro waende kwa kisima. Haleluya. Akaona wamekuja. Hebu angalia vile Mungu wanga anaandaa. Kitu ya kwanza ameanza kumwandaa, na amuandai kwa uzuri, anamuandaa kwa mitihani. Anamfanyisha mitihani kwanza akuwe tayari na akuwe jasiri. Haleluya. So unapata kwamba wakati ule Musa anapotoka hapo kuelekea ama anapokimbia aogope mfalme Farao, ametoka akikimbia akiogopa ili asiuliwe kama huyo mwingine. Kwa hivyo Bwana alikubali hilo jaribu likuja. Alikubali Huyu mtu aende ateseke, alikubali huyu mtu aende aumie, alikubali huyu mtu. Na wakati huo ameandaliwa miaka 40. Maana after 40 years later ndio Bwana anamtokea baada akiwa na miaka 80 baada ya kile kitendo. Haleluya. So Bwana anakuja kwa njia moja, anamwambia nataka nikutume uende ukaokoe watu wangu, nimesikia kilio chao. Anamwambia siendi. Kile kinafanya Musa akatae ni kwa sababu aliwacha kama amefanya maasi kule. Haleluya. Aliwacha kama amefanya vitu ambazo hazistahili. Aliwacha kama ameua. Kwa hivyo naye Bwana anamtuma hapo hapo ambapo ameacha kama ameweka kisirani. Haleluya. Lakini kipindi cha miaka 40 Bwana alikuwa akimjaribu. Amen. Alikuwa anamfanyia mtihani. Kitabu cha James inasema kwamba Mungu huanga ajaribu watu. He never tempt his people. Lakini kuna majaribu mengine shetani atayaleta, ikikuja kwako Mungu anaigeuza ikuwe mtihani. Aone kama unaweza kumkataa. Aone kama baada ya kuachana na mume wako kama utamkataa Mungu. Aone baada ya kufutwa kazi kama utamwacha. Aone baada ya kungojeka kama utamwacha. Haleluya. Ni mitihani. Na wakati utakaposhinda huo mtihani, sasa unatoka kwa huo utukufu unaingia kwa utukufu mwingine. Wakristo wengi hawataki, wameshindwa na mitihani ya Mungu. Haleluya. Mungu anakufanyia kamtihani kadogo, unaanguka. Shetani analeta majaribu, Mungu anakubali ikuje, unaanguka. Ukiwa kwa nyumba mzee wako anakuja na kisirani, unamuita ng'ombe hii, mbwa hii. Haleluya. Unaletewa kamtihani kadogo pale kazini kwa ofisi, umeachiwa pesa. Unasema acha nichomoe dhao mbili. Haleluya. Unachomoa. Unaanguka mtihani. Bwana anataka akupeleke level nyingine, lakini unapata kwamba kadri anapokuletea mitihani ndio unaanguka. Wakati anapoleta mitihani ndio unaanguka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ukubali ya kwamba kuna mitihani ambayo Bwana atakubali ikuje, na hiyo mitihani ni majaribu ambayo shetani anasukuma. Kwa hivyo Bwana anaruhusu yakuje ili aone kana kwamba kweli unampenda. Ayubu. Amen. Naposoma kitabu cha Ayubu 1, unaona maandiko inasema kwamba kulikuwa na mtu mwaminifu katika nchi ya Usi, mtu mwaminifu na mwelekevu ambaye alimcha Bwana siku zote. Huyo mtu, the Bible says, alikuwa tajiri sana. Alikuwa mtu mwenye mali na hakuna mtu alikuwa tajiri kama yeye katika nchi ya Usi. Haleluya. So ni kama katika hiyo nchi, ule mtajiri ako katika nchi ni nani? He was richest in East Africa country. Na katika Afrika ule mtu tajiri kabisa anaitwa Dangote. So if Dangote is a person who fears the Lord, ama kama ni mtu ambaye anamwogopa Mungu, Mungu anakubali hayo majaribu ya kuje. So shetani akaambia Mungu, kwa sababu alikuwa akamwambia huyu Ayubu ni kwa sababu ya utajiri wake. Mungu akamwambia enda ukajaribu kunguza mali yake na utajiri wake, uone kama hata kukataa machoni pako. Kwa hivyo shetani akatoka akaenda kwa nyumba ama katika familia ama katika utajiri wa Ayubu. Maandiko inatuambia kwamba unaposoma pale kuendelea hapo Job 1, wafanyikazi wake walikuwa wakichunga ng'ombe na mifugo. Ng'ombe wote wakaenda, mfanyikazi akabaki. Ngamia wameenda, wafanyikazi wamebaki. Watoto wamekufa wote, mfanyikazi ama mlinda lango amebaki. Bwana Yesu asifiwe. It was a trial, ulikuwa ni mtihani ambao Bwana alikubali uje katika nyumba ya Ayubu ama uje katika maisha ya Ayubu. Na wakati Bwana alipokubali, si kana kwamba Mungu hakuwa ameona, ilikuja kama jaribu. And the Bible says shetani alikuwa anaenda mara kadha kumjaribu Ayubu, lakini ilibidi aende mpaka kwa Mungu wa Ayubu. Haleluya. Alipoenda mbele za Mungu wa Ayubu, Mungu akamwambia, akaanza kumwambia Mungu, ni kwa sababu wewe umemlinda na huo utajiri. Mungu akamwambia enda ukamjaribu na ukatoa huo utajiri. Akaenda akatoa yote. Mwisho Ayubu akasema, nilitoka kwa baba nikiwa uchi na nitarudi nikiwa uchi. Hapo hakumhesabia Mungu kwa mabaya yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine inafika time unapitia mambo madogo. Unaona umefika mwezi umekosa pesa. Unaona imefika time unaona mambo imekuwa ngumu. Unasema, unaanza kuambia Mungu, wewe nimekuomba sana, hakuna kitu umenifanyia nini, yaani unalalamika. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka unachukua hatua unasema nitabadilisha kanisa niende ingine. Unaenda kwa hiyo unapata mambo haiendi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Mungu ameruhusu hayo mambo yakuje ili ushinde haya majaribu ama ushinde huu mtihani, ndiposa akupeleke kwenye level nyingine. Lakini kama majaribu kadogo kanakuja, unaanguka tu. Unaanza kulalamika. Nasikia, yaani unaona ni kama uko peke yako, unaanza kulia huku, unajimwagia machozi, makamasi, unajimwagia huku, unalia, unaomba, unalia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inafika time mwisho sasa unaamua tu kukaa kwa nyumba. Ni Mungu ameruhusu hayo majaribu yakuje. Ni Mungu amekubali yakuje ili aone kama mtoto wangu ni mtiifu. Aone kama mtoto wangu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna majaribu Bwana atakubali yakuje. Yakikuja kwako haitakuja kama majaribu, itakuja kama mtihani. Ufanyishwe huo mtihani, ufanyishwe kama ni mtihani, mume wako ni mlevi, anakunywa pombe usiku na mchana. Mungu aone kama unaweza kumpokea vizuri, aone kama unaweza kukaa naye vizuri. Ukisema ni ng'ombe hii iende, ni mlevi nini nini, mtusi umwambie toka uende umtolee vitu aende. Mungu atasema hata huyu nikimpatia hata yule mzuri atamheshimu kweli. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu anakubali huyo mtu akuwe hivyo, ndiposa akujaribu aone kama uko tayari. Akiona umemtunza, unaona huyo mtu anaenda anabadilika kwa siku moja mpaka utaamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ulikuwa ni mtihani tu na umepita mtihani, sasa unaenda kwa utukufu wa pili. Unaenda kwa utukufu wa kuitwa shosho. Unaenda kwa utukufu wa kuitwa mke wa mchungaji. Unaenda kwa utukufu wa kuitwa mtu wa maana. Unaenda kwa utukufu wa kuitwa mtu mwingine. Haleluya. Lakini wakati mitihani inapokuja na unaikataa ama unakataa kustahimili majaribu, utabaki kwenye level moja. Inafika wakati kazi hata inaisha. Inapoisha unakuwa unapata tu pesa kidogo. Mungu aone kama utakuwa mwaminifu kwa fungu la 10. Amen. Inaisha kabisa, hakuna. Mungu anataka kuona kwamba huu mtu nimempatia pesa mingi, sasa nataka akuwe na ndogo, nione kama atanitolea fungu la 10. Nataka huyu mtu angojeke nione kama ataenda kuniabudu. Amen. Yaani Mungu anakujaribu kwa kila kitu aone if he can take you to that another glory. Kwa sababu tunaona baada ya Musa kwenda kustahimili the 40 years, tunaona Mungu kwa sababu amekubali haya maisha ambayo ameingia ya kuchunga mifugo, ya kuchunga ngamia, ya kuchunga kondoo, akiwa alikuwa mtoto wa mfalme. Sasa ameenda kuandaliwa. Baada ya kumaliza kuandaliwa, anatumwa kwa huyo mfalme. Mungu anamfanya kuwa kama Mungu. Ameitikia the temptation, the season of temptation. And the season was 40 years of Moses to be prepared in the wilderness. Hallelujah. Aliandaliwa miaka 40 kule jangwani. Kwa sababu ile miaka alikaa katika akitoka kule he was almost 40 years. Kuna mahali nisoma kwamba alikuwa amepata miaka 40. Na wakati anapotumwa na Mungu ilikuwa ni another 80 years. Bwana Yesu asifiwe. So anapoandalia kwanza, namba 1 amesahau kama aliua. Na ule mfalme alikuwa pale maybe hakuwa mwingine. Lakini the purpose of God was to prepare him. Alikuwa amuandae. Alikuwa amsukumia hayo mateso. Alikuwa amsukumia aone kama mtu anaweza kujinyonga. Aone kama mtu ataweza kuzoea na maisha ya kulisha mifugo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alistahimili. Mwisho wa yote Bwana akamwandaa, akamwambia nao nimekuja. I want you to send to Pharaoh to allow my people go. Maana ilikuwa ni Mungu anaongea na Musa, Musa ambaye amekomaa, amezoea kujaribiwa, amezoea kudungwa na miiba, sasa amepelekwa to another glory ya kuongea na wafalme. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu amestahimili majaribu. Baada ya Ayubu kujaribu majaribu, kuyashinda, kushinda mtihani wa umaskini, kuingia kwenye umaskini, akumkana Mungu. Haleluya, akumkana Mungu. Alisema nilikuwa uchi, nitarudi nikiwa uchi. So akumkana Mungu. Mke wake akakuja akamwambia, wewe si umeteseka. Wakati alianza kuvunjika sasa, no, shetani akaenda mbele za Mungu namba 2, akamwambia Mungu akamuuliza, umenionea huyo mtu wangu? Akamwambia ni sababu umempatia afya. Akamwambia fanya hivi, nimekupatia huyo Ayubu, usiguze uhai wake. Bwana Yesu asifiwe. Just go and don't touch his life. Kwa hivyo akatoka hapo akaenda, the Bible says akaguza mwili wake.